MCL Digital. Aliyekuwa kada wa CCM Bernard Membe amesema amevuliwa wanachama kutokana na nia yake ya kutaka kupambana na mwenyekiti wao John Magufuli kugombea uraisi kwa tiketi ya chama hicho katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Membe na makatibu wakuu wawili wastaafu Abdul Rahman Kinana na Yusuf Makamba walifikishwa mbele ya kamati ndogo ya udhibiti na nidhamu kujibu mashtaka ya kinidhamu. Waliingia matatani baada ya sauti zao pamoja na za wanachama wengine watatu kusambaa katika mitandao ya kijamii zikizungumzia kuporomoka kwa chama hicho na uwenyekiti wa John Magufuli. Makamba amesamehewa makosa yake. Kinana atakuwa chini ya matazamio kwa miezi 18, kipindi ambacho hataruhusiwa kugombea uongozi. Wakati Membe amevuliwa wanachama na hivyo hataweza kutimiza ndoto yake ndani ya chama hicho. Kwa mujibu wa katiba ya CCM, nafasi ya kugombea urais iko wazi kwa mwanachama yoyote, lakini utamaduni wa chama hicho ni kumpa rais aliyepo madarakani kuwania muhula wa pili, lakini Membe alitaka kuachana na utamaduni huo. Katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Humphrey Polepole alisema tangu mwaka 2014 Membe amekuwa akionyesha mwenendo ambao si mzuri licha ya kupewa adhabu ambazo zililenga kumsaidia ajirekebishe. Lakini Membe amepinga maelezo hayo. Amesema kwamba tatizo ni uraisi, wala wasipindishe pindishe mara o maadili eti sijui fanya nini, shida kubwa ni uraisi, alisema mbunge huyo wa zamani wa Mtama alipozungumza na Mwananchi jana muda mfupi tu baada ya tangazo la kumvua wanachama. Membe ambaye alizungumza akiwa Afrika ya Kusini ambako anamuuguza mwanaye, alisema alipanga kumkabili Rais Magufuli kuomba ridhaa ya wana CCM kugombea uraisi katika uchaguzi wa Oktoba na kwamba hilo ndilo lililosababisha kufukuzwa kwake. Anasema, nilitamani niwepo leo ili niwajibu papo hapo, lakini ni bahati mbaya kwamba sipo. Nilitarajia kurejea, lakini leo nimeshindwa. Natarajia kurejea mapema wiki ijayo. Nitazungumza kila kitu, alisema ndugu Membe. Lakini pia aliendelea kuzungumza na kusema kwamba nitakwambia mambo mawili. Kwanza, sikushangazwa na uamuzi huu, maana nilijua kabisa kabisa kwamba nitafukuzwa. Hilo nilitarajia, na hata nilipokwenda mbele ya kamati ya maadili niliwaambia kwamba fanyeni kile mnachokusudia kufanya. Nilishajua mwezi mmoja kabla nitafukuzwa wanachama. Alisema kwa mujibu wa taarifa alizozipata, mpango wa awali ilikuwa ni afukuzwe yeye na Kinana. Alipoulizwa nani alikuwa nyuma ya mpango huo, alijibu kuwa ni mwenyekiti na katibu wake, lakini hakuwataja majina. Membe alisema alipoitwa mbele ya kamati ndogo ya udhibiti na nidhamu jijini Dodoma Februari 6 mwaka 2020, miongoni mwa maswali aliyoulizwa ni kama ana mpango wa kugombea urais. Anasema niliwajibu kwamba ndiyo nitagombea na kuwaambia ningegombea, wala nilikuwa sitanii, alisema hivyo. Alipoulizwa iwapo ana mpango wa kugombea licha ya kufukuzwa wanachama, Membe alijibu ndoto huwa haifi. Katika nchi hii niliyopo alikuwapo mzee mmoja anaitwa rais wa zamani wa Afrika ya Kusini Nelson Mandela. Alipokuwa anakwenda gerezani, aliulizwa ikiwa bado anakusudia kuiongoza nchi, naye alijibu time will tell and the people will speak, akimaanisha kwamba swala la muda na watu atasema. Membe alisema hofu ya wale waliopanga kumfukuza ni kwamba kugombea kwake kungekigawa chama. Anasema niliwahoji wanaogopa nini wakati wana uwezo wa kukata jina langu? Niliwaambia waniache nigombee, halafu uko mbele wakate jina langu, maana si uwezo wanao bwana, alisema hivyo. Mpango huu ulikuwa ni adhabu kwanza, halafu process, yani mchakato mwingine utaendelea, na mimi nilijua mwezi mmoja kabla. Alipoulizwa ni nani aliyempa taarifa kuhusu kuwapo kwa mpango huo, Membe alisema sikiliza, mimi nina watu wangu serikalini, nina watu ndani ya chama na nina watu ndani ya usalama. Alisema CCM hawakuwa na mbadala wa adhabu nyingine dhidi yake, kwani wangemsimamisha kushiriki shughuli za kisiasa wangekuwa wanaingilia uhuru wa mahakama. Alisema hiyo inatokana na kuwa na kesi mahakama kuu dhidi ya Cyprian Musiba ambaye alitoa matamshi dhidi yake. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile wangenipa adhabu ya kunizuia kushiriki siasa, ingekuwa ni kuingilia uhuru wa mahakama, Alisema anamuonea huruma Kinana kwa kupewa adhabu ya karipio kwa kuwa hakuwa na kosa. Membe anasema mimi kosa langu ni kuutaka uraisi. Sasa mzee Kinana kafanya kosa gani? Kosa lake ni kuandika barua kulalamikia kuchafuliwa. Ikiwa kauli ya Membe ni sahihi, mwanasiasa huyo anaweka rekodi ya kuwa mwanachama wa kwanza kufukuzwa CCM kutokana na sababu za kutaka kuwania uraisi kwa kupambana na mwenyekiti wake. Lakini wapo wengine waliotimuliwa, kupewa karipio, onyo na kusimamishwa wanachama kwa sababu tofauti, akiwemo aliyekuwa mjumbe wa kamati kuu Sofia Simba ambaye baadaye alisamehewa na aliyekuwa mwenyekiti wa mkoa wa Iringa Jesca Msambatavangu. Mimi ni Innocent Mashauri na hii ni MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.